Ni vizuri kuanza, lakini usianze na ushindwe kumaliza. Na unapoanza, anza vizuri, anza kwa bidii, anza na matumaini, anza ukiangalia mbele, na usifikiri huwezi. Na ni mwanzo unaweza kuwa na shida, na hata kuendelea unaweza kukutana na shida, lakini kuna kitu kimoja ambacho kinaweza kuacha wewe unashindwa kupata kilicho chema. Kwa nini watu wanaacha ndoto zao? Kwa nini watu wanasikia hawana tena nguvu ya kuendelea? Leo tutakuwa tukieleza nini nafaa ufanye kama unataka kufikia ndoto yako. Kuna kitu kimoja ambacho nitakueleza. Hujambo mtu wa maana. Naitwa Syaviha Mulengya, mwandishi wa kitabu kiitwacho Secret of Successful Teen and Youth, My Precious Child, Listen, Learn and Live. Kitabu kingine hiki kinaitwa You Have a Bright Future, Do Not Give Up, How to Remain Fearless and Focused and Fruitful. Ningetaka upate vitabu hivi, utavipata kwenye Amazon. Pia wasiliana nami. Kuna kitabu hiki Men Are Crying, Women Are Weeping, How to Build a Happy and a Healthy Marriage. Asante. Na kitabu kingine Secret for the Singles. Wasiliana nami na pata hivi vitabu, vitakusaidia, vitakujenga. Lengo langu ni kuona kwamba unabadilika, unabarikiwa, unaendelea mbele. Na ninaamini una kitu na una vitu vikubwa ndani mwako. Kuna sababu ya kuchoka, kuvunjika moyo au kurudi nyuma au kutishwa na vitu na watu. Asante sana. Tafadhali kama uko mpya na kukaribisha, kama umezoea kutazama ujumbe wetu, furaha yangu ni kubwa. Wewe ni wa maana sana. Basi tafadhali subscribe, jiabone, jiabone, subscribe itakuwa jambo nzuri. Asante sana. Na wakati mwingine mtu mmoja kaniuliza mbona ukaongea hivyo? Kwa sababu wewe ni wa maana, ni sitaki ukose vitu vilivyo vyema. Leo tunataka kuzungumza juu ya neno usichoke. Usichoke. Katika maisha tunakutana na vitu na watu ambao unashindwa vitu vinatoka wapi. Unajaribu, unaanguka. Lakini unapoanguka usikae, usibaki mahali ulipoanguka. Simama, jitie nguvu na uendelee. Safari bado. Manake usibaki hapo. Bado kuna tumaini. Kama umeshindwa, jua bado mazuri yanakuja. Kama umeyakosa, zidi kutafuta bado. Hivi usichoke. Kwa nini usichoke? Nitakuambia hatari pia ya kuchoka. Kwanza tuangalie ya kwamba unapoanza, kumbuka, usiogope kushindwa. Kushindwa ni kawaida. Waliofaulu walishindwa, waliofaulu walichekwa, waliofaulu walizarauliwa, waliofaulu walitukanwa, lakini kuna kitu kimoja hawakukubali: kuchoka au kuvunjika moyo. Nionyeshe yule aliyefaulu, nitakuonyesha yule mtu ambaye alivumilia, mtu yule alijikaza, alijitahidi na aliweka bidii na hakusikia maneno ya watu. Usichoke kwa sababu safari bado. Usichoke, bado kuna kitu ambacho umeumbwa ili ufanye. Usichoke kutenda mema, usichoke katika kutafuta, usichoke kungojea, usichoke kutenda mema, usichoke kutembea katika njia ya Mungu, usichoke. Ukichoka utapoteza muujiza wako.
Na kueleza wakati unapokaribia muujiza wako, unapata vitu ambavyo unajiuliza na hivi vinatoka wapi? Kumbe muujiza uko karibu. Ukijitia tena nguvu, utaweza kukutana na muujiza na baraka zako. Basi ukichoka, hutapata, hutafikia lengo lako, hutafikia ndoto yako. Ukichoka utajuta, utasema ningejua ningeendelea kusubiri na kuvumilia. Ukichoka utakuwa umeshindwa, na wale washindi hawachoki. Hawachoki kutafuta, hawachoki kuomba, hawachoki kuweka bidii, hawachoki. Bado wanaweka bidii, bado wanajitia nguvu, bado wanatenda. Usichoke. Watu watakuambia hauwezi, usichoke. Watu watakuambia hauna, usichoke. Bado jitie nguvu. Usichoke, utapata baraka. Usichoke, mambo mazuri yanakuja. Na basi ni nini unaweza kufanya kusudi usichoke? Nimekuambia ukichoka hutapata, utashindwa, utapoteza muda wako, utapoteza baraka yako, utajuta. Wakati unasikia kuchoka, inafaa ufanye nini? Jitie nguvu. Jitie nguvu kusema mimi si mtu wa kurudi nyuma. Mimi nimeamua nitaendelea na mpaka nifike. Wakati unasikia umechoka, jitie nguvu. Neno la kwanza hili, jifunze. Kuna wengi ambao walipitia muda mgumu kuliko wewe, lakini walivumilia. Jifunze kwa wengine. Wakati unasikia kuchoka, neno la tatu ambalo unafaa ufanye, jiulize. Kwanza, jitie nguvu, jifunze, jiulize. Jiulize, kwa nini nilianza? Ni wapi natoka na wapi niko na wapi naelekea? Jiulize. Neno la tatu, neno la nne, jibu hayo maswali. Jiulize, kwa nini nilianza na ni nini nataka. Jiulize. Unafaa kujiuliza na ujibu hayo maswali vizuri. Na ukijibu maswali itakuwa vizuri. Hivyo wakati unasikia umechoka, kaa chini na uombe. Ujisikie huru kuongea na Mungu, mwambie jinsi unavyojihisi. Mweleze nimechoka, kuna kitu kimenichosha, na Mungu atakupa nguvu. Uwe wazi mbele ya Mungu, mweleze. Wakati mwingine hata na mimi kwenye huduma nasikia kuchoka, lakini siachi, lakini siachi. Nasikia huduma unakuwa ngumu, lakini siachi, kwa sababu nimeitwa ili niendelee. Na katika kutenda mema, katika kazi, utakutana na vitu na watu, lakini wewe simama imara, simama uwe na nguvu, jitie nguvu. So wakati unasikia umechoka, omba. La pili, soma neno. Neno la Mungu lina nguvu. Imba wimbo. Wakati unachoka, kitu kingine, shukuru. Anza tu kusifu. Sema asante, asante Mungu, asante. Sifu, sifu. Kuna nguvu katika kusifu. Wakati unasifu unapata nguvu. Wakati unasifu Mungu anakufungulia, anafungua milango. Unajua sifa zinafungua milango. Hivi wakati unachoka pia, tafuta watu wenye akili na hekima waongeleshe. Ongea nao. Sema nimechoka wapendwa, nahitaji nguvu. Ukipata watu wazuri watakuombea na kukutia nguvu. Hivi leo nimesema bado kuna tumaini, usichoke. Usichoke. Sijui ni nini imekuchosha. Pengine ni ndoa imekuchosha. Mwambie Mungu.
Pengine ni kazi, pengine ni kukosa kazi, pengine ni masuala ya watoto, pengine masuala fulani, sijui yapi yamekuchosha. Usichoke, simama, bado ushindi utapata, baraka utapokea. Usichoke, usichoke, mtu wa maana. Wale waliofaulu hawakukubali kuchoka, na wewe kwa nini uchoke? Na wewe ni mshindi. Asante sana kutazama kipindi hiki. Naomba tafadhali, kama ukiweza kusubscribe, subscribe, jiabone, nitashukuru sana. Mimi naitwa Mulengya Syaviha, mwandishi wa hiki kitabu kizuri sana. Tafadhali pata vitabu vyangu kwenye Amazon, na pia unaweza kuwasiliana nami, niombee na shiriki nami katika huduma hii. Kama huduma hii umebarikiwa, nahitaji maombi yako, mtu wa maana, na pia mchango wako utanisaidia sana. Na hivi kitabu hiki ni kizuri, unaweza kununua zawadi kwa mtu, kitamsaidia, na kitabu kingine hiki. Asante sana, nimekueleza usichoke, na mimi sitachoka kukuletea ujumbe, na wewe usichoke kusikiliza. Kuna tumaini, bado utapata mazuri, usichoke. Mungu akulinde na kubariki, mtu wa maana.